So, hongera sana kwa ushindi huu ambao umeupata, na tuambie hasa mlikuwa umejiandaje mpaka haya matokeo ambayo umepata?
Kwanza tushukuru sana kwa kuingia mara ya pili tena ndani ya mashindano haya fainali.
Hatimaye mnakwenda sasa kulitetea tena kombe lenu. Pengine bado kuna possibility mnaona kabisa kombe mnaweza mkalibeba.
Tunafukuza mwizi kimya kimya, wenyewe wanasema. Mdogo mdogo.
Hamuogopi hata wale ambao wamebaki, kwa sababu aliyebaki ni Singida au Simba Sports Club?
Hamna, hakuna hata mmoja tunamuogopa. Tunawaheshimu tu, timu kubwa, timu kongwe. Kwa hiyo lazima tuwaheshimu.
Yeah, lakini unaweza kutuambia moment za umo uwanjani leo ilikuwaje? Maana ilikuwa tifu tifu mpaka sasa naona una damu.
Ndio mpira umeona mechi nusu fainali ndo nusu fainali. Kila mmoja anagombania kuingia fainali. Kwa hiyo lazima mechi iwe ngumu, watu wote wapambanie kwenda kuingia fainali.
Tuambie hii nusu fainali ya mwaka huu na nusu fainali ya mwaka jana, lakini pia hata fainali michezo ya mwaka jana mwaka huu, umeona tofauti gani?
Nusu fainali hii ngumu kuliko nusu fainali iliyopita, kwa sababu mashindano ndio umeona yameongezeka, wadhamini wameongezeka pesa, kwa hiyo lazima yawe magumu.
Lakini kwa APR jinsi ambavyo unamuona alivyokuwa mgumu, unaona bado kuna kizuizi kwa wale waliobaki, kwa sababu APR ameonekana kama alikuwa amewadhibiti fulani hivi.
Hamna, ni technique tu za mwalimu. Umeona tunafanya mashambulizi kwa kushtukiza, kwa hiyo tunaangalia wengine wanavyocheza na mwalimu ataenda mazoezini na kubadilisha mifumo na kuweka mifumo mingine.
Na pengine mmefeli wapi kukamilisha dakika 90 na maona ushindi mpaka tukaja kwenye hatua za matuta?
Nafasi ndio nafasi tunazipata, lakini tu hatujazitumia. Kwa hiyo tutarudi mazoezini kwenda kushughulikia matatizo yaliyotokea mechi iliyopita. Hamna, kwa sababu ndio nimekwambia, kwa sababu mashindano ni magumu. Kwa hiyo kila mwalimu ana mifumo yake. Kwa hiyo mwalimu wetu ameona mifumo yake na ndio umeona mpaka fainali ndio tupo. Kwa hiyo mifumo yake kiufupi yamefanya kazi.
Sawa, LANSO, tuzungumze sasa, wewe kama team captain, unakwenda kuambia nini sasa wachezaji wako baada ya huu mchezo? Kwa hiyo unawahimiza vipi, lakini tuongea nao kiaje kuelekea michezo ambayo inakuja?
Kiufupi nitawaambia neno moja tu, haijaisha mpaka ishe.
Haijaisha yoyote aje.
Mpaka ishe ndio itaisha. Yoyote.
Hem, tuambie umekuwa man of the match pia. Kwa ule ubora ambao umeonyesha, tuambie sasa baada ya mashindano LANSO huenda tukamuona wapi? Kwa sababu unajua hapa wamekaa wengi kweli kwenye TV, kuna wale kuja uwanjani. Tuambie, simu zinaita kila dakika wapi?
Simu zinaita na tutegemee mazuri na mtaniona. Kifupi mtaniona.
Beki wenu bwana kutoka Jamaica alikuwa akizungumziwa sana pale kwenye stage na mashabiki. Kwako wewe kama team captain umemwonaje yule beki kwanza?
Ni beki mzuri, ndio umeona utulivu, akili, yupo vizuri. Timu nzima tumefanya kazi yote.
Bwana, tunakushukuru sana.
Asante sana.
Sana.
Asante.
Haina noma.